Edita Edward ni mama mjasiriamali anayeuza vitafuno kwenye moja ya genge katika mtaa wa Uwanja. Ndiye wa kwanza kuibua tukio hilo baada ya kumwona akiwa na vidonda kwenye vidole.
Huyu mtoto aliyeungua alikuja hapa na shilingi 100 mbovu kununua sambusa. Alipofika hapa nikamwangalia ile mikono nikatamaki, wewe umefanya nini? Akaniambia nimeunguzwa na bibi mikono. Amekuunguza hii mara ngapi? Akanijibu hii ni mara ya tatu. Hii ni mara ya tatu, ulifanya nini? Kila nikila kwa jirani au nikidokoa mboga ananiunguza. Nikamuuliza kwa nini unadokoa? Akasema bibi anaondokaga asubuhi, anaenda sokoni, arudi mchana. Nikiwa na njaa ndio inabidi nifanye nini? Nidokoe. Nikamwambia haya pole. Nikachukua ile shilingi 100 ilikuwa ni mbovu, nikaitupa, nikachukua sambusa mbili nikampa.
Mimi niliacha asubuhi nimechoma hapo jalala hapo. Nikachoma na matairi. Kumbe mtoto akaenda kayachezea yale matairi. Akaungua. Sasa alivyoungua nikampiga kweli, nilivyomwambia acha kuna chezea moto. Sasa hivi nikiangaza utaungua sana. Nikaondoka zangu, jioni nikaja kakuta ameshaoga ameshakula tayari. Sasa wakimuuliza anasema niliunguzwa na bibi, niliunguzwa na bibi. Sasa utafanyaje?
Kutokana na kibano kikali kutoka kwa wananchi na waandishi wa habari, bibi huyu alikiri kuhusika na tukio hilo kwa madai ya kumkanya na tabia yake ya udokozi.
Niliona kwamba ataendelea na tabia, ataenda kwenye miti mingine akadokoa. Ulikuwa huko moto, sema tu ni nani pale imechemka.
Nini?
Yaani nilimgusia tu juu ya jiko hivyo. Nikamwambia acha huna dokoa na kwa watu tunadokoa hivyo hivyo. Ninajisikia vibaya na ndio maana naendelea kumhudumia. Ningekuwa najisikia vizuri nisingemhudumia. Hapa tuko kwenye tiba. Sema tu mchana ndio tumwekea dawa kulingana naye na maji anayochezea. Tunamwekeaga kila siku usiku dawa.
Wasamaria wema walitoa taarifa kwa uongozi wa mtaa huo kwa hatua zaidi kwa mujibu wa sheria.
Lakini na mimi nimefika, nimeshuhudia kweli mtoto alichomwa moto, na mimi nimemhoji hapa, amejieleza vizuri kwamba nilichomwa na bibi. Kwa sababu gani? Ameeleza sababu kwamba aliiba viungo vya mboga ambavyo vilikuwa vimesagwa karanga maarufu kwa jina la kitwili. Kwa hiyo kitwili cha 200 au cha 500 kimesababisha mtoto kupewa adhabu kali ya kuunguzwa mikono moto.
Waswahili wanasema hasira ni hasara na majuto ni mjukuu.
Sitarudia.
Umejutia?
Ni kupitiwa, yani kama vile shetani amekutuma. Hata yule anayeenda kuiba anaenda jazamilia, isipokuwa anakuwa ni shetani, anakuwa ameshafanyeje? Anakuwa ameshakutumizia.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.